Karibu sana kwenye kahawa. Kahawa ni kitu ambacho kinatupa madini ya kutosha. Ukitufuatilia sisi kwenye social media, utagundua kabisa kwamba tunakupa madini kila siku. Na utagundua madini yetu tunayokupa ni matokeo ya kahawa ambayo imetupa madini hayo. Pengine wewe unapenda kunywa kinywaji kingine, sawa tu, lakini angalia ni kinywaji ambacho hakiwezi kuathiri afya yako. Kiwe kinywaji ambacho kitaitengeneza afya yako. Kahawa inatufanya tuzungumze kwa pamoja. Kama unapenda kahawa karibu, lakini pia hata kama sio mtumiaji, unaweza kukaa pembeni ukanywa kinywaji kingine huku tukijadili maisha kwa pamoja. Leo nimetamani kuzungumzia kitu kingine kimoja kidogo tu, ni swala zima la kusimama na kupanga malengo yako. Wengi tunafundishwa tu dhana za kupanga malengo. Tuna principles kabisa tunaziweka chini na tunakuwa ni wazuri sana, wazuri sana kwenye kuelezea jinsi ya upangaji wa malengo. Lakini wengi tunashindwa kuyafanyia kazi malengo tuliyoyapanga. Pengine ni kutokana na changamoto za maisha, haijalishi. Pengine ni kutokujua kwamba tunatakiwa tusimame na kufanya mabadiliko kupitia malengo ambayo tumeyaweka. Pengine ni kutokana tu na jinsi ambavyo tumekuwa influenced na watu wanaotuzunguka. Ukweli ni kwamba ikianzia moyoni na ikatoka kwako mwenyewe, haijalishi watu wanaokuzunguka, malengo yako uliyoyamwaka uliyoyapanga unaweza kabisa kuyatimiza pale tu ambapo utakuwa na utaratibu maalum wa kuyasimamia. Plan. Umeshaweka goal zako pale. Unafanyaje kuweza kuziaccomplish? Unarudije kwako kuangalia na kutathmini umeaccomplish kwa kiasi gani? Wengi tukishayapanga malengo hatuyaandiki chini. Kila tunachokifanya hatukiweki kwenye kumbukumbu. Kwa matokeo yake unasema nilitamani kufanya hivi, lakini malengo yana kipindi ambacho umekiweka deadline. Haturudi kusimama kwenye deadline. Kwa ni vigumu sana mwisho wa siku kuja kugundua kwamba tumekuwa tukiyafanikiwa au kuto kuyafanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba vitu ambavyo tulivipanga haviwezekani. Lakini ukweli ni kwamba hatukusimama kuhakikisha kabisa kwamba tunavifanyia kazi kwa vitathmini na kuweza kuona ni kwa kiasi gani tumeweza kusafiri katika kuyatimiza malengo yetu. Na zaidi ambacho wengi tunakosea, tunapanga malengo mengi na makubwa ambayo ndo tunakuwa sehemu ya tunayoangalia, ndio focus yetu sisi. Unataka vitu ambavyo unataka kuviachieve miaka 10 ijayo ndo vikukimbize, bila kujua kwamba malengo ya muda mfupi ndio safari ya kutupeleka kwenye lengo kubwa au malengo makubwa ya muda mrefu. Kwa matokeo yake tunakuwa tumeona tumeshindwa kwa sababu hatuwezi kufuata hatua za hatua za haya malengo ya muda mfupi. Lakini pia hata ya malengo ya muda mfupi pengine tunaweka malengo mengi sana ambayo inakuwa ni ngumu kuweza kuyakamilisha. Ukiweka malengo machache ambayo utayasimamia ni rahisi kwenda nayo na kuyakamilisha. Halafu ya yenyewe yatakuwa ni hatua ya kukupa nafasi ya kuweza kuchukua au kuandaa na kufanyia kazi malengo mengine. Kwa hiyo kukusanyika kwa malengo ya muda mfupi kila yanavyokamilika kutapelekea kukamilisha malengo ya muda mrefu. Sasa tusiamini kwamba hatuwezi kukamilisha malengo yetu, tusihofu, turudi nyuma kuangalia jinsi ambavyo tunayafanyia kazi malengo yetu. Alafu tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kusimama kwenye malengo madogo madogo ili yatupeleke kwenye kuachieve malengo makubwa ambayo tumejiwekea. Inawezekana kabisa kwa kila mtu, lakini tusiwe na haraka na muda. Ukifika muda, muda utajibu. Sisi tufuate process. Kazi yetu iwe kwenye kusimamia na kuyafanyia kazi malengo. Muda ukifika, malengo yakamilika, yatajipa, yatatupa matokeo mazuri na bora ambayo tumekuwa tukiyafuata na kuyaangalia na kuyatarajia. Naomba tunywe kahawa huku tukipanga malengo, lakini zaidi kusimamia yale malengo ambayo tumeyapanga kwa kufanya tathmini na kuendelea kuyafanya pasipo woga na kuamini kabisa kwamba tutayafikia kwenye wakati sahihi, na hatimaye tutaona wazi kabisa kwamba malengo makubwa yamekamilika. Karibu sana kwenye kahawa.